Mimi naitwa Bashir Omar Hussein, ni mjumbe katika kamati ya ukarabati wa Masjid Gaddafi jijini Dodoma, ambayo Sheikh wa mkoa wa Dodoma ameteua kamati hiyo na mimi nikiwa mweka hazina wa kamati hiyo. Hivi punde kazi ya ukarabati itaanza. Kubwa zaidi tuwaombe Waislamu wa mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kutoa sadaka zao ili tuuboreshe msikiti huu ambao ni msikiti mkubwa katika mkoa wa Dodoma. Kwa hivyo niwaombe Waislamu kwa Dodoma wajitokeze kwa wingi, kina baba kina mama, pindi tu ukarabati utakapoanza basi tuweze kuchangia kwa hali na mali. Vile vile hivi sasa kumekuja wataalamu wa ujenzi wameshakagua na tayari hivi sasa wapo hatua ya mwisho kutupa makadirio ya ukarabati wa msikiti huu wa Gaddafi mjini Dodoma. Kwa hivi sasa kama mnavyoona msikiti huu wa Gaddafi msikiti mkubwa, na kimsingi ipo haja kufanyia ukarabati tangu ufunguliwe mwaka 2010 na 11. Kwa hiyo ni msikiti ambao unahudumia watu wengi. Kwa hivyo unaona mazingira haya ambayo tunayaona, tunahitaji hivi sasa fence hii yote hii kuwe mazingira mazuri, kwenye vyoo kuna mazingira mazuri, sehemu za kuswalia ndani, rangi tutahitaji rangi irudiwe upya tena. Hali kwa ujumla ya msikiti wa Gaddafi unahitaji ukarabati kwa hivi sasa, na kama tunavyofahamu msikiti huu ulikuwa unaangaliwa na watu wa Libya ambao waliujenga. Kwa hivi sasa msikiti huu unajiendesha wenyewe chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio unauangalia msikiti huu. Kwa hivyo sisi kama kamati ambayo tumeteuliwa na Sheikh wa mkoa wa Dodoma, tunaomba sasa watu wa Dodoma wajitokeze waje hapa. Kama kuna mtu ana rangi yake aje tuone sisi kamati tumwambie anue rangi aina gani, na kitu chetu tukatumia mtu akanua rangi aina tofauti tofauti, ikawa mtu ametoa sadaka yake ikawa haikufanya kazi.